Kutakuwa na njia ama mabomba ya kupitisha umeme ule wa chini.
Na katibu mkuu Anga na mkurugenzi wetu mkuu wa TARURA wote wa
Pamoja na ratiba hiyo kutakuwa na zoezi la kuzindua mitambo itakayotumika kwenye kutengeneza barabara hizi.
ya
Lakini baada ya kuzindua barabara hizi ama mradi huu wa ujenzi wa barabara za kilomita 51, Rais Dr.
basi tulioko hapa, hakika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishuka, naomba tumpigie makofi mengi sana tukimkaribisha katika eneo hili.
John Pombe Magufuli pia ataenda kwenye uzinduzi wa jengo la ofisi za wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA ambalo linazinduliwa hii leo. Sanjari na ratiba hiyo pia atakuwa anagawa pikipiki kwa maafisa tarafa zaidi ya 200 ambalo ni tukio litakalotokea kwenye eneo moja baada ya kutoka kuzindua hapa. Na kama unavyoona gari hilo la Rais Dr. John Pombe Magufuli likiwa linawasili kwenye eneo la tukio tayari kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa mradi huu ama eneo hili ambalo limeshaandaliwa tayari, na hapo Rais Magufuli yupo tayari kushuka kwenye gari lake tayari kuja kuzindua mradi huu, ambapo mradi wa barabara hizi za kilomita 51 zitagharimu zaidi ya shilingi bilioni 89 kwa ambazo ni fedha za ndani.
Naomba tukie kabisa kabisa, akisha karibishwa katika eneo hili na kupokelewa na mkuu wa mkoa na waziri wetu pamoja na katibu mkuu. Basi mkurugenzi mkuu wa TARURA, naomba tupige makofi mengi sana tukiashiria furaha kubwa tulionayo ya kumkaribisha.
Na Rais Dr. John Magufuli ameshawasili kwenye eneo la tukio
Mkuu wa mkoa anasema karibu sana. Anakuja Mheshimiwa Jafo, anakuja Injinia Nyamuhanga, katibu mkuu na TARURA, na Mheshimiwa Lukuvi pia yupo kama mwenyeji wa eneo hili.
na anasalimiana na viongozi waandamizi walioko hapa. Ameanza na mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge, lakini waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo, lakini ilikuwepo pia katibu mkuu wizara hiyo ya TAMISEMI mhandisi,
Tuombe barua fupi weka jiwe.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye eneo la ujenzi wa barabara za mji wa serikali ambazo jumla zina urefu wa kilomita 51.2.
na maelekezo hapa anapatiwa.
Kama unavyoona hapa, hii ni ramani ya mtandao wenyewe wa barabara. Sasa hivi tuko kwenye eneo hili hapa ambalo ndio tuwekea jiwe la msingi. Kwa kifupi kabisa, kilomita 11 kati ya hizo 51.2 nilizosema zitakuwa ni barabara zenye njia nne, ambapo ni itakuwa na njia nne na barabara za kilomita 28.8 zitakuwa njia mbili. Kwenye hizi njia nne muonekano wake kutakuwa na eneo la watembea kwa miguu ambao litakuwa sehemu zote mbili, na vile vile kutakuwa na eneo la kupitisha miundombinu ya maji, maji safi, maji taka, umeme na tehama, na katikati kutakuwa na eneo la wazi ambalo ili baadaye kutakuwa na mabasi ya mwendokasi au treni. Mheshimiwa Rais, upande wa juu ni ofisi za mabalozi na upande huu wa chini ni ofisi za wizara na taasisi za serikali. Eneo la kaskazini ni ofisi ya ubalozi wa Marekani pamoja na ofisi za serikali ya mapinduzi Zanzibar. Kutakuwa na maeneo mawili ambapo kutakuwa na taa za barabarani ambayo itakuwa ni hapa na hapa zinapokutana. Alafu kutakuwa na roundabouts mbili ambazo moja itakuwa hapa na nyingine hapa. Hapa katikati ni eneo la tenki la maji na hizi ni recreation areas. Upande wa kaskazini na upande wa kusini ni hii hapa, ambapo pale kama utaona linajengwa jengo la manispaa. Kwenye kiplefti kutakuwa vile vile na eneo ya kupaki mabasi pamoja na alama za barabarani. Hizi ni cross sections ambazo zinaonyesha njia nne. Kama nilivyosema, kutakuwa na eneo la kuweka miundombinu ya maji taka, miundombinu ya umeme pamoja na tehama. Kutakuwa na eneo la wazi ambalo litapandwa miti hapa, alafu kutakuwa na sehemu ya watembea kwa miguu na sehemu ya baiskeli kwa maeneo yote mawili. Na hapa hii ni sehemu ambayo ina njia mbili, ambao pia kutakuwa na corridor kwa ajili ya utilities pamoja na eneo la watembea kwa miguu na eneo la baiskeli. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Yeah. Piga makofi.
Na ni maelekezo hayo ambayo Rais Dr.
Hayo.
John Magufuli alikuwa anapewa kuhusiana na usanifu wa mradi huu ambao unajengwa kisasa kabisa, na sasa hivi anasogea kwenye eneo la mradi ambapo jiwe la msingi lilipo ili aweke jiwe la msingi kwenye eneo husika, na akiwa anatembea kuelekea hapo taratibu kabisa tayari kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa barabara zipatazo kilomita 51.2 kama alivyosema mwongozaji ama mwelekezaji wa shughuli hii alivyokuwa anatoa maelekezo kuhusiana na mradi wenyewe.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anakuja. Yeah. Sasa naomba Mheshimiwa mawaziri mlioko na macontractors sogeeni huku. TARURA njoni hapa, wale viongozi, naomba wote mje hapa mshuhudie jinsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Contractors and consultants, would you please join His Excellency the President of the United Republic of Tanzania. Sasa tupige makofi kabisa kabisa. Amekwisha weka jiwe la msingi na sasa anapata ukumbusho wa picha kwa furaha kubwa kabisa. Naam, anasema njoni sogeni. Njoni mawaziri sogeni hapa wote kabisa.
Na ni picha ya kumbukumbu hiyo baada ya kuweka jiwe la msingi kwenye mradi huo wa ujenzi wa barabara ya kilomita 51.2.
TARURA contractors yeah, consultants.
Na sasa ni picha pamoja na viongozi waandamizi wengine walioambatana naye hapa, akiwemo waziri wa ofisi waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo, lakini ipo pia waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi, lakini pamoja na mkandarasi anayesimamia mradi huu pamoja na mkandarasi mshauri wa mradi, wote wakipata fursa ya kupiga picha pamoja na Rais Dr.
Yeah. Sasa hii ni picha moja ya aina yake yenye kumbukumbu kabisa kabisa. Baada ya hapa, Mheshimiwa Rais, njoni njoni, wengine anasema msimame hapa. It's a privilege of stand. Karibuni sana. Kama consultant ni mzalendo, hii yote inaashiria Mheshimiwa Rais kwamba nchi yetu unayoiongoza imepiga hatua kubwa sana kimaendeleo.
John Magufuli baada ya uzinduzi ama kuweka rasmi jiwe la msingi kwenye barabara hizo ambazo zinajengwa kisasa kabisa, na kama ilivyoelekezwa kwamba ama ilivyoelezwa zitakuwa zinajengwa kwa barabara nne, ni barabara za njia nne ambazo zitakuwa zinajengwa, lakini anawaita pia watumishi hapa wa Wizara ya Ardhi wakapate fursa ya kupiga naye picha hapo ya pamoja, na wanashangilia kweli kweli namna hiyo.
Sogea kidogo nyuma. Hii inaashiria wote hamna gaucho. Safi kabisa. TARURA njoni wote hapa. Wizara ya Ardhi wenyeji hawa. Hiki ni kiwanja namba 1 na nani wizara yenyewe inaanzia na ardhi, na mwenyewe Mheshimiwa Lukuvi anasema mimi ndio jirani mwema niko hapa.
Lakini nilikuwa nakwambia namna usasa wa barabara zilivyo ni kwamba zina mifumo kabisa ya maji taka inapitisha hapo, lakini mabomba ya kupitisha umeme wa chini lakini zikiwa ni barabara za njia nne pamoja na nyingine zikiwa ni barabara za njia mbili. Kwa hivyo unaona kabisa namna gani ambavyo ni uwekezaji wa kisasa uliowekezwa kwenye eneo hili, na itakuwa ni kuunganisha taasisi na ofisi zote za taasisi nyingine zilizopo kwenye eneo hili la mji wa serikali Mtumba hapa mjini Dodoma, nje kidogo ya jiji la Dodoma.
Magrupu This is the first group. Hasa katika siri ya picha ilikuwa na furaha. Furahi na wanaofurahi. Furahi na wanaofurahi. Haya. Haya, asanteni, naomba muende kule kulia, msigongane na wenzenu, nendeni kulia kule. Ije sasa kundi la pili. Hakika ni privilege kwenu wafanyakazi wa wizara hii.
Naam, ni picha ambazo zinapigwa kwa awamu, akiwapa nafasi wafanyakazi ama watumishi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambao kimsingi ndio wenyeji, ambapo jiwe la msingi hili lilipowekwa hapa, mtazamaji, kwamba pembeni kidogo ama mbele kidogo ya picha unayoiona ikipigwa hapo ni jengo la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na wao jiwe hili la msingi limewekwa kwenye eneo lao, na ndio maana nao wakawa sehemu ya kumlaki Rais Dr.
Rais ameamua kuwapeni heshima kubwa kabisa. Sura zetu ziwe na tabasamu, ziwe na bashasha. Haya. Kabisa. Piga piga makofi mengi kabisa.
John Magufuli kwenye eneo hili, na wamepata fursa ya kupiga naye picha pamoja, huku wakitawaliwa na furaha wakipata fursa hiyo ya kupiga picha na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mheshimiwa Rais, sasa baada ya tukio hili, bado kuna wengine wamekuwa wamenuna kabisa. Njoni njoni njoni. Nilikuwa sijaona tu. Ubavu wa kuwabania sina. Haya. Fanyeni mazoezi kidogo.
Na mlimeitwa kundi lingine nalo lipate fursa ya kupiga picha, kundi la tatu hilo ambalo bado ni kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Safi kabisa kabisa. Furaha itawale, furaha itawale. Ardhi ni ya kwenu. Kitalu namba 1 cha kwenu. Wizara inaanzia na A na Mheshimiwa Lukuvi anashuhudia hapa. Mheshimiwa Rais amewapenda na amewapendelea kweli kweli. Asante sana.
Nasinzia, acheni tu niwaeleze.
Wamekwisha eh? Ya.
Na zoezi la kupiga picha limeisha, na sasa naenda kwenye tukio ama zoezi la pili ambapo ni Kuzindua mitambo ambayo inakuwa inatumika kuweka ama kujenga barabara husika kwenye eneo hili baada ya kuweka jiwe la msingi, na sasa ni mitambo ambayo nayo anaenda kukata utepe wa kuashiria uzinduzi unafanyika kuhakikisha inajengwa rasmi kupitia mitambo hii na ambayo ni kuwakilisha mitambo mingine tu ambayo iko hapa kwenye eneo hili la mradi.
Asante sana. Ya, kama tulivyosimama pale, niombe wote viongozi muingie pale tafadhali. Waheshimiwa mawaziri, contractors, join His Excellency the President please. Atakata utepe akiashiria kazi ianze mara moja.
We nini? Karudisha nidhamu serikalini, ukileta janja na tumbua.
No?
Sekta madini.
Naam, tayari amekata utepe namna hiyo na sasa yupo tayari kuondoka kuelekea eneo lingine la tukio ambako huko atakuwa anazindua jengo la ofisi ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, ambako huko pia kutakuwa na zoezi lingine ndani ya tukio eneo moja, ambapo baada ya kufanya uzinduzi huo wa jengo, lakini pia anatarajiwa kugawa pikipiki zaidi ya 200 kwa maafisa tarafa ambao pia wapo kwenye eneo hilo.
Ameshakata utepe tayari.
Na sasa nitakuwa ninampasia kijiti mwenzangu ambaye yuko kwenye eneo la mradi huu ambao Rais Dr. John Magufuli anaenda kufungua ama kuzindua rasmi hii leo, Victoria Patrick, ambaye atakuwa nawe sasa hivi kukuletea kinachojiri kwenye eneo la tukio hapo, ambapo sasa hivi rais msafara wake kama unavyoona hapo ni unaelekea kwa kasi kubwa kabisa kwenye eneo hilo la ofisi ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, ambapo kama nilivyokuambia mtazamaji, sasa baada ya kukamilika kwa zoezi hili hapa kuzindua ama kuweka rasmi jiwe la msingi la ujenzi wa barabara za kilomita 51.2 na kuweka pia kukata utepe kwenye mitambo hii ambayo itakuwa inatumika kwenye kujenga barabara hizo, rais sasa ameelekea kwenye ofisi za wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, na sasa na kuunganisha na Victoria Patrick ambaye anatueleza nini kinajiri kwenye tukio hilo.
Za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo, na nikushukuru Asheri Thomas kutoka barabara ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ametoka kuweka jiwe la msingi takriban kilomita 51. Mtazamaji, ni barabara ambazo zitakuwa zinazunguka mji huu wa serikali kuunganisha wizara mbalimbali. Na sasa kwa mbali naona msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali wa hapa makao makuu ya taifa pamoja na mkuu wa Dodoma kwa ujumla wakiingia katika viwanja hivi nje ya ofisi za wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA. Na hapa kazi moja kubwa atakayoifanya kati ya kazi nyingi ambazo atakuwa anaifanya siku ya leo ni pamoja na uzinduzi wa ofisi za TARURA makao makuu, ofisi ambazo zimekamilika kujengwa hivi karibuni.